Leo katika makala yako ya mahusiano ndani ya chaneli yako pendwa ya Mtaani TV, nashukuru kwa kuendelea kuifuatilia na pia usisahau kusubscribe hapo chini ili kupata makala mengine mazuri yatakayokuja. Na kila siku tunaendelea kutoa changamoto, yani kwamba ya vitu vitamu viwe zaidi zaidi na zaidi. Leo nakuletea njia ya kunyonya uke wa mpenzi wako kwa kutumia pipi ya kijiti. Hapa naomba uwe makini na unifuatilie mwanzo mpaka mwisho, na baada ya hapo na imani tendo hili utalifanya kwa ufasaha zaidi na zaidi. Inawezekana kwamba zaidi hata ninavyokuelekeza mimi. Unajua kila mwanamke huwa anapenda mpenzi wake awe mbunifu, hasa katika mapenzi. Maana mwanaume ukiwa mbunifu wa mpenzi wako atakuwa anakuona mpya kila siku. Unajua anapokukariri kwamba mume wangu anaanzia hapa au mpenzi wangu anaanzia hapa anaishia hapa, basi kwamba anakuwa anajua tendo letu si linaisha sehemu fulani na ananiacha kila siku sehemu fulani. Ila kwamba kila siku unapokuwa mbunifu, basi anajua jinsi gani kwamba raha anayopata kwamba ni tofauti na mtu mwingine. Umeona? Kwa hatahangaika na kila siku atakuwa anafurahia mapenzi yako na atakuwa anahitaji mara kwa mara. Unajua sisi wanaume tunapenda sana raha katika mapenzi, yani tunapenda tufanye vitu vingi sisi sana na sana katika mapenzi, ila sisi waga wengi hatupendi kuwafanyia wapenzi wetu ili waenjoy. Basi leo nakupa darasa kwa wanaume wenzangu namna ya kunyonya uke wa mwanamke kwa kutumia pipi ya kijiti. Jinsi ya kunyonya uke wa mwanamke kwa kutumia kijiti. La ya kunyonya uke, mwanamke anatakiwa awe msafi bwana, na sio kila mwanaume ni msafi, kila mwanamke ni msafi, la hasha, kwamba hata akiwa sio msafi basi unaweza ukaanza hiki kitendo kwa kuanza kumsafisha na maanisha kumwogesha, au then ukafuata hizi hatua. Hakikisha mpenzi wako yuko uchi, tayari kwa maandalizi ya kinachoenda kufanyika kwa ajili ya kumpa hiyo raha. Kwa mwanaume ambaye anajua kwamba kuna staili nyingi za kumkalisha ili aweze, yani asilete usumbufu. Na katika kitendo hiki cha kunyonya huko mwanamke usitumie sana meno kama wanaume wengine ambao mwisho wa siku wanaleta karaha, wanaondoa raha ya kunyonya uke. Kunyonya uke ni raha kwa mwanamke, ni raha yake kubwa zaidi hata unaposeksi naye, unaona. Lakini tumia sana lipsi zako. Kuna staili kama ya mbuzi kagoma kwenda, kuna staili nyingi nyingi tu utaona utatumia, lakini hapa inabidi uhakikishe pipi yako tayari unayo mkononi, iwe ngumu ngumu kidogo pale juu sehemu yani ya unaunganisha pipi na ule kale kamti kaushikia. Hii inasaidia kwamba isimlete usumbufu au kutomkatisha raha yake, kwamba iwe ngumu iwe imara, ili unafanya vitu vyako kwa ufasaha. Kabla ya yote, kabla ya zoezi, utafungua pipi yako, utainyonya, kwa sababu unajua pipi inapokuwa mpya huwa inakuwa ngumu ngumu kidogo. Kwa hiyo ile ni katika kitendo cha kulainisha isije kumletea mchubuko, kwa sababu sehemu ya mwanamke pale ni laini vibaya mno. Utaanza na romance kama maandalizi ya kawaida, utashuka, utanyonya masikio, utashuka, utanyonya shingo yake pale kwa lips zako, utambanabana, na then utapofika kwenye maziwa utachukua titi moja pia utalinyonya, huku titi lingine ikiwa unaizungushia ile pipi juu ya ncha ya chuchu yake, utakuwa unaizungusha pipi ile. Then baadaye utachukua, kisha chini sasa, utachukua ncha yako ya ulimi ambayo utaingiza katika uke wa mwanamke na kuanza kunyonya, na hapo hapo ndipo utachukua ile pipi ambayo utakuwa unaisugua katika kisimi chake au kinembe, ambao kwa lugha rahisi wengi wanaita kiarage. Hii sehemu ukishakuwa unanyonya hivi, ukishasugua lipsi zako pale kwenda kushoto na kulia, huku na huku, huku ukiwa unamsifia na kutoa miguno ya mahaba ya mpenzi wako, ili aone kama una support ile zoezi, kwa sababu katika station mwanamke hapo atakuwa hajielewi kabisa.
Atakuwa yeye anafikiria zile raha tu, afikirie nafanywa nini, yani anasikia raha tu zaidi na zaidi, na uhakika hatakuacha huyo mwanamke. Lakini kwamba utafikia hatua fulani utampumzisha, na unapoendelea kuendelea na zoezi hilo utarudia kwenye kunyonya tena. Safari hii itabidi unyonye kama namba sahani ya chakula, huku pipi yako.